Mwanaume mmoja alikuwa na mpenzi wake ambaye ni tajiri sana, akamdharau maskini ambaye ni homeless. Baada ya muda kupita, huyu maskini akaja kutembea na mwanamke wa huyu jamaa aliyemdharau. Maisha ni cycle, maisha ni mzunguko, maisha ni duara. Makala hii itakupa funzo kubwa sana. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Basi bana, siku moja mwanamke mmoja alikuwa na jamaa yake, walikuwa wametoka kazini, wanaelekea nyumbani kwao kupumzika. Walipofika katika nyumba ambayo wanaishi, ilikuwa ni apartment ambayo ipo juu ya ghorofa. Kwa hiyo ili kufika juu ya ghorofa iliwalazimu wapande katika lifti ndipo wafike juu. Sasa wanafungua lifti, wakakutana na mtu ambaye ni homeless amekaa ndani ya lifti. Yule jamaa ambaye anajiweza kipesa akamdharau yule jamaa ambaye ni maskini. Akasema, oh my God, humu katika lifti mbona kunatoa harufu hivi? Hii harufu haiwezi katoka sasa hivi. Yule mwanamke alikuwa ni mstaarabu sana, ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Akasema, hapana, usiseme hivyo, huyu pia ni binadamu, anahitaji upendo, anahitaji matunzo. Hali yake ilivyo haipaswi kumjaji jinsi alivyo. Huyu jamaa homeless akanyenyuka katika lifti, akawa anahitaji kutoka nje, lakini ndani ya lifti akawa amesahau begi lake dogo. Basi huyu mwanamke akamtizama sana huyu jamaa ambaye ni homeless, ambaye kiuhalisia ukimtizama unaweza ukahisi ni chizi, lakini ni hali ya maisha tu, haiko vizuri juu yake. Kiukweli huyu jamaa homeless alikuwa na macho mazuri sana ambayo huyu mwanamke alivutiwa nayo na aliyapenda sana. Na ndipo nikajifunza kitu bana, kwamba wanawake walivyo ni watu wasiotabilika. Mwanamke anaweza akakuona macho yako ni mazuri tu akakupenda. Mwanamke anaweza akapenda harufu yako ikiwa inanukia vizuri tu akajikuta amefall in love na wewe. Mwanamke anaweza akapenda nywele zako tu na akajikuta amekupenda na mmeingia katika mahusiano. Kwa hiyo hawa watu ni watu wasiotabilika kabisa. Si mbali sana na huyu mwanamke ambaye ni tajiri, alimpenda sana huyu homeless kwa macho yake tu. Yalikuwa ni macho ya kipekee sana, macho ambayo wanawake wengi wanayapenda, yale macho ya kung'ara. Basi huyu mwanamke alimpenda yule homeless, hakujali hali yake ipoje. Mchumba wake akammind sana, akasema, unamwangaliaje hivyo homeless, na hata usimshike. Kama utamshika inawezekana atakupa magonjwa. Huyu ni panya tu ambaye anatoa harufu mbaya. Basi mwanamke akupendezewa na kauli za mpenzi wake, akaona sio kesi, akamshika. Jamaa akamind akasema, yani umemshika huu jamaa, inawezekana na magonjwa, usigusane na mimi, na mimi situmii hii lifti kuingia nyumbani, napanda ngazi. Basi mwanamke kiukweli alijisikia vibaya sana, akaingia katika hiyo lifti, akachukua lile begi ambalo huyu maskini alikuwa amelisahau, akaingia nalo ndani. Alikuwa anaamini kwamba huyu maskini atakuja kulitafuta begi lake na yeye atampatia begi lake. Kweli bana, ya Mungu ni mengi. Siku ya pili ilivyofika, yule jamaa maskini homeless akarudi tena katika jengo lile lile, akaenda akagonga chumba ambacho anaishi yule mwanamke. Lengo ilikuwa ni kwenda kuchukua begi lake, lakini jamaa aliposikia mlango unagongwa akasema, ngoja nikafungue, kama ni yule mpuuzi wa kule chini kwenye lifti, mimi namgonga, yani mimi nampiga. Kweli akaenda kufungua mlango, alikutana na mlinzi. Mlinzi akamwambia kuna mtu anahitaji kuonana na nyie. Huyo mtu aliyekuwa anahitaji kuonana nao alikuwa ni yule homeless, mtu maskini ambaye jamaa alimdharau katika lifti. Akasema mwite. Kweli bana, jamaa akawa anasogea, akakuta ni yule yule ambaye alimfukuza katika lifti, akamwambia ananuka. Jamaa akamwambia sorry boss. Kabla hajaanza kujieleza, jamaa akasema baki huko huko, sikuhitaji, hemu ondoka mara moja hapa. Ndani mwanamke akasikia nini ambacho boyfriend wake anamjibu mtu nje. Basi jamaa alivyoingia ndani, mwanamke akamuuliza ulikuwa unaongea na nani? Jamaa akasema nilikuwa naongea na yule homeless. Mwanamke alijisikia vibaya sana, akatoka haraka sana akamuita yule homeless. Kijana maskini akamwambia pole sana, nadhani utakuwa umefuata begi lako. Yule jamaa akamwambia yes ma'am, nimefuata begi langu. Kweli bana, mwanamke akaenda ndani akachukua begi lake akampa, akaona haitoshi, akamuuliza umekula? Jamaa akamwambia sijala. Ikabidi mwanamke aingie ndani tena amchukulie matunda, amchukulie chakula ambacho walihitajika kula wao, akampa huyu kijana maskini. Kijana maskini akashukuru sana, akamuona mwanamke huyu ni mkarimu, ni mwanamke mkarimu kiasi gani. Basi mwanamke alivyotoka nje akaenda kumpa matunda huyu kijana, akamwambia chukua ya matunda, yatakusaidia kwa leo, utaenda kula. Lakini kijana yule kumbe kuna jambo lake kubwa ambalo alikuwa anahitaji kumfanyia huyu mwanamke. Kuna siku moja Huyu boyfriend wa huyu mwanamke kumbe yupo na huyu mwanamke kwa ajili ya maslahi. Sasa kuna siku moja huyu homeless alikuwa amesimama maeneo ya parking, akamsikia huyu jamaa wa huyu mwanamke akiwa na mwanamke mwingine, akawa anazungumza kwamba mimi nipo na huyu mwanamke kwa sababu ya pesa tu, ni mwanamke ambaye anajiweza sana kipesa, kwa hiyo tageti yangu kubwa nahitaji anipe share katika kampuni yake, alafu tumfilisi, mimi ndaachana naye, nitakuwa na wewe. Yaani huyu jamaa alikuwa yupo na mwanamke huyu kwa maslahi. Mwanamke huyu akasikitika sana, akasema yani mimi maisha yangu kila siku yamekuwa ni ya kulia. Nikiwa sekondari nilifanyiwa hivi na mwanaume wangu, nikiwa chuo nilifanyiwa hivi hivi na mwanaume wangu, lakini leo pia nipo na huyu mwanaume anahitaji kunifanyia hichi ambacho anataka kunifanyia. Basi alichomwambia yule maskini kwamba kesho tafadhali na kuomba uje, nahitaji kukaa na wewe, kula chakula na wewe. Jamaa akasema okay, bila shaka, lakini samahani sana kama nimekukwaza kukwambia hichi ambacho nimekwambia siku ya leo. Ilikuwa ni kama siri niliyoisikia nikiwa katika maeneo ya parking. Jamaa yako alikuwa anazungumza na mwanamke mwingine kwamba anahitaji kukufilisi. Basi kweli bana, siku ya pili ilipofika, huyu jamaa maskini akaenda kwa huyu mwanamke, wakafurahi sana, wakawa wanapiga story sana. Mwanamke akamwambia kama haujari, nenda kaoge, nenda kashevu hizo ndevu zako. Kweli bana, jamaa kaenda washroom akashevu vizuri ndevu zake, akaoga vizuri. Kiukweli alikuwa amependeza sana. Kumbe umaskini unaficha umaridadi. Jamaa alikuwa na muonekano mbaya sana kipindi ambacho alikuwa hajanyoa nywele zake, lakini baada ya kunyoa ndevu zake, kujishevu vizuri, kuoga vizuri, akaonekana ni mtu ambaye wakitofauti sana, tofauti na yule maskini wa kwanza. Sasa akawa amerudi akamwambia nguo sina, anahitaji nibadilishe nguo. Basi huyu mwanamke kwa akili yake ndogo akamwambia nenda katika mlango, kuna taulo ambalo huwa nalitumia mimi, litumie hilo. Kweli jamaa akaenda katika nyuma ya mlango akachukua kanguo ambako mwanamke huyu akitoka kuoga anajifunika, kalikuwa ni kanguo kafupi sana. Mwanamke huyu akamwambia chukua kwa kana kutosha. Jamaa akavaa, ndipo akaanza kutambulishana. Mwanamke akamuuliza jina lake jamaa, na jamaa akamwambia mwanamke mimi naitwa fulani, na mwanamke akajitambulisha jina lake. Kwa hiyo ikawa ni furaha sana. Jamaa akasema lakini nilivyovaa hivi hata sitamani kujitambulisha kiume kwa sababu nimevaa nimekuwa kama mtoto wa kike. Kwa hiyo furaha ikatawala sana mule ndani. Basi jamaa wakakaa, wakanywa, wakala. Ikabidi mwanaume awe ni mtu ambaye anajiongeza sana. Akamwambia hemu acha ngoja nikaoshe vyombo ambavyo tumetumia kule katika sehemu ya kuoshea vyombo. Mwanamke akamwambia wewe ni mgeni, usijali, nitaenda kuosha mwenyewe. Jamaa akasema usijali, wacha nikaoshe. Jamaa akatoka moja kwa moja, huyo anaenda kuosha vyombo, lakini mwanamke akamfuata. Jamaa anataka kushika chombo, mwanamke akamshika mkono ili vyombo asivioshe jamaa, avioshe mwanamke. Ujue hisia siku zote hazidanganyi. Wakajikuta wametazamana na mwisho wa siku wakawa wanahitaji kukiss. Kwa mara ya kwanza ukurasa wa mapenzi ukahitaji kufunguka kwa muda huo, lakini ndani ya sekunde chache mlango ukagongwa. Nani anagonga mlango? Basi ikabidi mwanamke amwache jamaa jikoni akiwa anataka kuosha vyombo, yeye akaangalia nani ambaye anagonga mlango. Mwanamke akaenda kufungua mlango. Katika kufungua mlango akakutana na yule boyfriend wake ambaye anahitaji mali tu kwake. Akamwambia karibu sana. Shida nini? Boyfriend alipoingia ndani, kitu cha kwanza akawa analalamika kwamba kila siku unaniambia unanipa share kwenye kampuni yako, mbona unanifanyia hivyo? Unahitaji mimi nikae mtaani bila kazi? That's not good. Kwa nini unafanya hivyo? Kitu kibaya sana ambacho umenifanyia ni kupoteza muda wangu. Kila siku unaniahidi, mimi naishi mtaani, mimi sina kitu cha msingi cha kufanya. Mwanamke kitu alichokijibu ni kwamba inawezekana ni kweli plani yangu ilikuwa ni kukupa share katika kampuni yangu, lakini wewe sio mtu mzuri kwangu, wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu ambaye upo kwa maslahi kwangu. Jamaa akawa amemind sana tena sana, akawa anamfokea mwanamke. Ndani ya sekunde chache akatokea yule homeless. Alipotokea yule homeless akamwambia jamaa kwamba hey, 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 kuwa na heshima, huyu ni mwanamke, sio lugha yoyote unaweza kuzungumza mbele yake, kwa hiyo angalia sana kinywa chako hicho. Jamaa akamwambia wewe ni nani? Unaongea kama nani? Ina maana umemleta mwanaume humu ndani mwako, unaamini mimi sina thamani tena kwako? Huyu mwanamke alichokijibu akasema huyu anaujua ukweli wote kukuhusu wewe na nadhani unamfahamu vizuri, ni yule homeless ambaye ulimdharau. Huyu ni mwema sana kuliko hata wewe ulivyo. Huyu ni mtu ambaye ana utu. Jamaa akaingilia kati Akasema, unakumbuka ile siku upo katika parking, upo na mwanamke mwingine mkakisi, ulizungumza nini? Ulijua yule ambaye yuko pembeni yako ni nani? Ndiye ambaye nilikuwa pembeni yako na nilisikia ukweli wote. Unahitaji kumdhulumu mali huyu mwanamke. Jamaa akasema, okay, kama mmeamua kuishi nyie, kama umeona ni vyema kumwambia huyu mwanamke huo upuzi wako, basi fanyeni chochote ambacho mnahisi nyie ni sahihi, mimi nasepa. Kweli bana, jamaa akaondoka akamwacha yule jamaa homeless maskini ndani na yule mwanamke. Basi ukawa ndio mwanzo wa maisha mapya, ndio mwanzo wa kurasa mpya ya mapenzi kati ya huyu mwanaume maskini na huyu mwanamke. Mwanamke alimpenda sana jamaa na jamaa akajikuta ame fall in love na huyu mwanamke. Basi huyu mwanamke akamuuliza jamaa kwamba mbona hili begi ulilisahau katika lifti, lilikuwa lina kitu na ukaja kulifuata, lilikuwa lina umuhimu gani? Jamaa kitu ambacho alikizungumza akasema, hili begi ni la mtoto wangu, lilikuwa ni begi la mtoto wangu. Mtoto wangu alifariki siku moja akiwa bichi, aliingia katika maji, nikafeli kuokoa uhai wake. Kwa hiyo hii imekuwa ni kumbukumbu pekee katika maisha yangu. Toka siku hiyo nilikuwa ni mtu ambaye na msongo wa mawazo, nilishindwa kufanya kazi, kazini nikafukuzwa, ndoa yangu ikanishinda. Kwa hiyo kila kitu kikawa ni matatizo juu ya matatizo kwa maisha yangu. Mpaka leo hivi ambavyo unaniona, nimeshindwa kufanya kitu chochote cha msingi kwa sababu ni mtu ambaye maisha yangu yote ni mawazo. Mwanamke alilia kwa uchungu, akalia kwa furaha, na baadaye akamwambia, nahitaji kuwa na wewe, upo tayari? Jamaa akamwambia, bila shaka, nashukuru kwa kuthamini utu wangu. Basi ukurasa wa mapenzi ukafunguliwa kati ya yule jamaa homeless na mwanamke tajiri. Na ndo sababu nikakwambia kupitia makala yetu ya leo utajifunza funzo kubwa sana katika maisha. Usimdharau mtu yoyote yule, hata kama upo katika hali gani ya kimaisha. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Niambie kupitia box la comment, niambie umejifunza nini kupitia makala hii nzuri ya kipekee. Hii ni Bongo Star Media. Nakupenda sana, tukutane tena hapo kesho. Bye bye.